Hauwezi kutaja neno boss lady kama haujamtaja Zari. Zari ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kupitia matatizo mengi sana kuhusiana na mapenzi, kuhusiana na mahusiano, lakini pia Shilole ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiwakubali sana Zari the Boss Lady kuliko baby mamas yoyote yule wa Diamondplatnumz. Hivyo bana, Zari amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifuatilia ugomvi wa Shilole na Uchebe kwa muda mrefu, ambapo Zari alikuja mpaka akaanza kucomment katika peji ya Shilole kwamba nakupigia simu haupokei hivi na hivi na hivi, akaweza kuongea vitu vingi vingi sana, na hii yote ni jinsi gani ambavyo wanawake wamekuwa wakishirikiana katika matatizo yao ya mahusiano, kwa sababu wanawake wamekuwa wakipitia mahusiano magumu sana, mahusiano ambayo kusema za ukweli kama wewe hautakuwa strong basi unaweza ukapoteza kila kitu, ama unaweza ukapoteza vitu vingi sana vya thamani katika maisha yako. Ila unachotakiwa wewe kukifanya ni kuweza kuwa strong sana katika maisha yako, ili tu uweze kukabiliana na vitu ama na maisha yoyote ambayo yamekuwa yakihappen kwako. So bana, tunafahamu kabisa Shilole kama sasa hivi ameonekana akila bata na mwanaume mwingine, kama vile akionekana kudeal na mwanaume wake mwingine ambaye so Uchebe, kwa sababu Uchebe ni kama vile ameshaachwa moja kwa moja na hana nafasi tena, ambapo Shilole aliweza kuonekana akigonga cheers na mwanaume wake mpya, ambapo mashabiki wameweza kumjua juu sana, na mmoja akimwambia kwamba nilijua unajiheshimu kumbe hamna kitu, ambapo Shilole alikuja na akajibu ulidhani mimi ni Bikira Maria. Lakini mwingine pia akaja akasema acha ujinga, jamii unaielimisha au kuipotosha kwa ujinga wako huu, ambapo Shilole alikuja na akajibu kwa hiyo watu tusienjoy, pole. So kitu hiko hapo bwana kimeweza kuleta maswali mengi sana, na Shilole amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiaminika sana na watu wengi wakiamini kabisa Shilole asingeweza kufanya vitu kama vile pale, lakini ndo hivyo ameshafanya, na watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana na wamekuwa hawaamini kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikitokea kati ya Shilole na watu hao hapo. So kitu hiko hapo unaweza kukiona ni cha kawaida, lakini pia ni kikubwa sana, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa Shilole ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wasingeweza kufanya vitu kama hivyo hapo, lakini Shilole ameamua kufanya hivyo na hataki kabisa kuelewa mtu gani anasema nini wala anataka nini kutokana na mahusiano yake mapya. Lakini Zari siku zote pia tunafahamu ni mtu ambaye sio mtu wa kupangiwa maisha, ni mtu ambaye angeamua chochote. So tunaweza kuchukua tabia ya Zari na Hamisa, tabia ya Zari na Shilole vinaweza vikawa sawa kabisa, kwa sababu ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na maamuzi yao. So Shilole tumeona watu wengi wamekuwa wakimwandama kwamba inabidi ajiheshimu, na watu wengi walijua kabisa anajiheshimu, kumbe hamna kitu. Lakini Shilole akaja na majibu yake. Lakini pia watu wengi akamwambia kabisa Shilole anaipotosha jamii, lakini pia akaja na majibu yake. Kwa hiyo tunaona ni mtu ambaye kabisa akidhamiria Shilole kufanya kitu fulani ni lazima atafanya tu, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimsaidia sana TanashaDonna Oketch, kimekuwa kimsaidia sana Shilole, na kila mmoja akiamini kabisa Shilole yupo katika njia sahihi na njia nzuri ambayo itamsaidia yeye katika maisha yake baada ya kumpata mume wake huyo hapo mpya. So japokuwa watu wamekuwa wakimtetea sana Uchebe, watu wamekuwa wakimzingira sana, wakimwandama Shilole, lakini watu lazima wajue kwamba mapenzi yana siri nzito sana, na mpaka ukimwona mwenzako amefanya kitu hiko hapo, lazima ufikirie ni kwa nini ameweza kufanya kitu kama hicho hapo, kwa sababu Shilole tumemuona ni muda mrefu sana amekuwa akiteseka katika mahusiano, na this time tumemuona sasa akipata mahusiano yake mapya, na kila mmoja akiamini kabisa mahusiano haya hapa sasa yatamfanya Shilole aweze kutulia na aweze kuconcentrate sana katika kazi zake, lakini pia katika maisha yake. So kitu hiko hapo kusema kweli ni kikubwa sana na ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa sana kwa Shilole. Lakini pia bana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu pia waliweza kupitia mapenzi kama haya haya, lakini tu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawajakubali kabisa mpaka sasa hivi kuanika mahusiano yao mapya, ambapo watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch yupo cool sana na hapendi yale maneno maneno, na ndio maana hataki kuanika chochote. Lakini watu wengi wakiamini kabisa inawezekana Tanasha Donna Oketch kuna mtu ambaye yuko pembeni yake ambaye anamega kisela, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anafahamu ama anamjua mtu huyo hapo. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady sidhani kama angeweza kuvumilia hata siku moja, kwa sababu Zari the Boss Lady tulimuona kabisa pindi tu alipoachana na DiamondPlatnumz, yeye kama yeye aliamua kwenda kumtambulisha kwa Kimbae. So kitu hiko hapo bana, unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady na Shilole ni kama vile wanaenda sawa kabisa, kwamba ukimwaga mboga mimi namwaga ugali na naendelea na maisha yangu na watu wengine, kama hivi alivyokuwa amevifanya Shilole. Uchebe bwana, imeonekana watu wengi wakimtetea sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akifanyiwa na Shilole kwa sasa hivi, kwa sababu Shilole kwa sasa hivi anaonekana akila bata na mwanaume mwingine, lakini pia watu wengi wakiwa wanamjia juu sana Shilole kwamba Shilole ni mtu ambaye hajiheshimu. Lakini Shilole alikuwa amekuwa na majibu fulani hivi ambayo ni ya kutataniza, na watu wengi wakiamini kabisa Shilole ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vile vitu vitokee kwa maana yao. Lakini Shilole lazima awe anajituliza nafsi, na ndio maana Shilole anakataa kabisa na kusema kabisa kwamba yeye hata mkamsema vipi, lakini yeye sio kwamba eti ni mwanamke ambaye ni bikira na anaweza akavumilia au anaweza akajichunga. So lazima mfahamu hilo, lakini pia lazima ujue kabisa Uchebe ni mtu ambaye kabisa yeye mwenyewe ndo amelikoroga kwa Shilole, wala sio Shilole ambaye anatakiwa alaumiwe kabisa. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wamepita mengi sana na wanaendelea kupita mengi sana, lakini mtu kama Shilole ameshindwa kuwa kama Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch mpaka sasa hivi tunapozungumzia hapa ni mwanamke ambaye hayupo katika mahusiano, lakini hajawahi hata siku moja mpaka sasa hivi kuposti vipicha vyovyote akiwa na mtu yoyote katika mahusiano yoyote. So kitu hiki hapa kinamgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch. Lakini kwa upande wa Shilole amekuwa mwanamke ambaye akizingua sana, kwa sababu alipopiga picha na mtu fulani hivi na kuonekana kama vile wakila bata na akionekana kama vile ni mtu wake mwingine tena, ambapo watu waliweza kumshukia na mtu mmoja mpaka akafikia kusema kwamba Shilole inabidi aache ujinga na uelimishe ama sio kuipotesha jamii, ambapo Shilole alikuja na kusema tu kwamba je, watu wasienjoy jamani. So Shilole anaonekana kabisa kuvurugwa na ameingia kabisa na amezama katika penzi lake ile hapo jipya.